Nikuulize hivi, hii mambo yenu wewe na huyu mzee imechukua muda gani? Kwa sababu vile ambavyo unavyoona hapa hivi si mara ya kwanza na si mara ya pili, ni mara ngapi mmekuwa mkifanya haya mambo?
Hii kitendo tumefanya juu saa zingine unajua sasa mzee saa zingine maybe madam akienda ng'ambo huko kuona ule mwingine, sasa unajua ako huku peke yake akaona ako idle, anaona tu mimi. Sasa unajua hiyo mambo, unajua tu mzee vile huwa anachemkanga. Sasa anaona tu mimi nimalizie hiyo haja iende hivyo. Sasa mimi niliona at least ananipea ka kitu angalau narushia wengine huko huko ushago.
Huwa anakupea kakitu.
Juu mimi niko kazi natafuta hela. Yes.
Na kuja kwako hapa, mimi ndo nimesababisha wewe uje hapa ili ukweli ujulikane, kwa sababu hii fimbo, hakuna siku hii fimbo inadanganya.
Yes.
Hata wewe kuwa hapa hivi, nilikuwa najua utakuja, ili huyu aweze kujua jana pale kuna mambo yalikuwa yanaendelea.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mzee Marcus, utaratibu ambao unaouona hapa hivi ninakuangalia sana, na vile ambavyo unavyokuangalia mambo yako hayaendi sawa.
Come on. Don't bring me that. Don't bring me that. I'm an educated person, eh? Very educated. Mambo mingi unasema hapa. Naona ni kama ulipanga.
Okay.
Kama ulipanga, siwezi amini sana sana. Siwezi amini.
Sit down. Ngoja, ngoja.
No, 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 no.
Just wait. No. Marcus, just wait.
I don't
Okay.
We've been here for hours.
Just wait. Hey, kaa kidogo. Keti kidogo tu. Keti.
say please. Say please.
No, just kaa.
Say please.
There is nothing like please here.
Okay.
Na kuamuru uketi kidogo.
I'm leaving. I'm leaving with my lady.
Sikiza.
Baba Joy, kaa chini.
Mimi ninavyokuangalia wewe, nimekuambia ukae. Mahali unaelekea si pazuri, na ukiendelea kushindana na fimbo ya Musa, mahali unaelekea unaweza kosa hata kurudi hapa hivi.
Don't listen to him. Let's go. He's wasting our time. He has wasted our whole day.
Let me tell you something.
Keti
And I'll tell you something. We'll see you again. Come, baby girl.
Marcus,
Let's go. Oh, carry my bag, please. Thank you very much.
We are done.
Yes.
wewe, hii ni fimbo ya Musa, na wengi waliocheza na fimbo ya Musa, wengi waliocheza na fimbo ya Musa, wewe,
Okay.
Asante.
wengi waliocheza na fimbo ya Musa, jihadhari sana na fimbo hii ya Musa, jihadhari sana na fimbo hii ya Musa.
Umechukua bwana mami? Ni wako? Okay.
Yule hivi karibuni yule hatajua mimi ni nani. Mimi naitwa Dr. Ondigo, na hii fimbo ina uregesho na hii fimbo ina nguvu. Wewe,
Ile ni kama vyakula zenye alikula zinamchanganya. Juu hawezi kuwa anaona haya yote na bado anafuatana na yule mwanamke.
ipo siku atanikumbuka kwa ile kiburi ambayo amenionyesha, ipo siku atanikumbuka. Na mahali inaelekea huyu, unajua mwanzo huyu, hii sura anayofaa sio yeye.
Sio yeye kabisa. Sio yeye.
Na anakutuma nenda umwambie nimempatia 72 hours kama hata badiri, kwa sababu mzee wako kuna sacrifice ambao alijiingiza 1999 kabla hamjakutana, na akajiunga akafanya vitu ambavyo vimembadilisha. Hii sura unayoona na yeye vile unavyomuona sio yeye, sio yeye huyu.
Nimeona hata mimi. Sio Mark mwenye mimi najua.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Sio Baba Joy mwenye mimi najua.
Huyu nimempatia 72 hours, atakuja hapa kunyenyekea, hatakuja hapa kuomba msamaha, hatakuja hapa kueleza ni yapi ambayo aliyowafanya 1999. Huyu mzee sio yeye ambayo mnafikiria.
Nini tena?
Mimi wacha niende.
Ni nini?
Wacha, wacha nikwambie. Wacha ni confess.
Ni nini?
Hey.
Acha nimwekee maji
Wacha ni confess.
Ni nini tena?
Na confess. Na confess. Hey. Jana, wacha ni confess. Jana nikiwa huko, tukiwa kwa nyumba ya ule nilijikuta tu niko kwa bedroom ya mbosi wangu. Nikakaa huko nikachukua sijui ni nini niliconfuse. Kumbe huyu bosi wangu kumbe ako na bibi mwingine, bwana mwingine huko ng'ambo. Ako na bwana mwingine, yaani hajaweka ni kula tu pesa ya mzae. Hak.
Bosi wako ako na bwana mwingine?
Kuna bwana mwingine huko ng'ambo.
Kando na boss wako nilikupata na yeye jana, ambaye ni mume wangu.
Yes. Kuna mwingine huko na mtoto.
Na umemwambia mume wangu?
Sijamwambia, nimekuja nikwambia kwanza. Ndio sasa mambo ichomoke. Sisi haja yangu ya bosi wangu ni kukula tu pesa na mimi pia nipate kangu. Exactly.
Imeenda kwa muda wa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Hey, imeenda guy, tumeenjoy.
Kwa hivyo ni vitu ulikuwa unajua.
Hey, sasa mimi niko kazi.
Huku mnakula mzee wangu, huku mnakula yule mwingine.
Mimi sasa ni pesa, pesa, pesa. Kumbe si hata guy.
Asante kwa kusema.
Okay. Sasa na confess, naomba unisamee.
Na umake sure Baba Joy anajua. Una picha za huyo mzee mwingine?
Yes. Huyo mzee mwingine nakumbuka ni kitambo kidogo, lakini tu si once once.
Anakujanga kwa hiyo nyumba? Kwenye atakuja piga hii picha. Na utumie direct Baba Joy ambaye ni mzee wangu.
Nipige picha. Yes. Yes, yes. Exactly.
Yeah.
Pole mama, pole.
Ngoja nikuulize we dada, kwa nini umeamua kuja kusema hayo saa hii?
Yes. Nimeamua kusema haki. Niliona si jambo poa nikifanya kwa maisha yangu.
Hebu tulia, nataka utulie, tulia, tuliza mawazo yako, tulia kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Nataka ubaki kuwa wewe, unikuulize hivi, kwa nini umeamua kuja kuongea hayo maneno saa hii?
Yes. Nimeona sasa mambo haiendi poa. Ni hata mimi mwenyewe akili yangu sijui. Nimeona tu nimwambie at least hata yeye maisha yake kuwe mzuri. Si poa. Nimeona hiyo mambo si poa kabisa.
Doki yote inafanyika sababu niko na wewe. Najua nitaenda kufunuliwa kila kitu ambacho kinaendelea.
Si poa.
Hata huyu anayeenda kama mwenda wazimu atakuja rudi.
Hebu nikuulize, jana wakati tulikuja tukakupata wewe na boss wako bedroom, bila kuficha, kuwa tu mkweli useme, alikuwa anakurai ufanye nini?
Mimi vile nilienda kupanga vitu zangu, nipanguze, aliniambia nipanguze mpaka chini ya kitanda, hivyo hivyo nikapanguza. Sasa akanianza kuniuliza, he, na uko mzuri. Mi nikajiuliza ni nini boss? Mi nikaona naona tu mchezo mchezo tu. Tukastukia tu, mimi nikastuka tu niko mahali penye hata sijielewi. Nilistuka tu niko kwa kitanda. Nikakosa kukosa kufahamu, nikashindwa rada.
Kwa kitanda peke yako ama na mzee?
Akin. Tumekuwa na mzee huko.
Kwa hivyo jana tukiwapata mlikuwa mmetoka kusini.
Tumeenjoy, tumeenjoy, tumeenjoy hata akili si, I don't know.
Mmefanya kwa muda wa miaka ngapi ama miezi ngapi?
Hai, kitu tume yani ile tu juu ya juu juu.
Na bosi wako anajua?
Hapo hajajua kitu, hajajua.
Kwa hivyo hujai mwambia?
Sijai mwambia. Sasa unajua hiyo.
Juu pia ana cheat.
Hebu ngoja, ngoja kidogo nikuulize, kwa nini umeamua kuja kusema haya? Unajua jana tumekupata ikawa na huyu alikuwa mkali kwako.
Yes.
Sasa lengo kuu la leo wewe umejitolea na nani amekuja hapa hivi?
Mi nimejitukia tu nimetoka penye nilikuwa na nini huko watoto kucheza watoto na huko nikastuka tu nikuje tu mbio, nikaona mmeketi hapa nikasema acha tu nikuje mbio. Yani hiyo kitu nitokee kwa roho. Angalau nibaki free. Nasikia hiyo kitu inanichoma ndani kabisa. Yes.
Nataka nikuulize hivi, hii mambo yenu wewe na huyu mzee imechukua muda gani? Kwa sababu vile ambavyo navyoona hapa hivi si mara ya kwanza na si mara ya pili, ni mara ngapi mmekuwa mkifanya haya mambo haya?
Hii kitendo tumefanya juu saa zingine unajua sasa mzee saa zingine maybe madam akienda ng'ambo huko kuona ule mwingine, sasa unajua ako huku peke yake akaona ako idle, anaona tu mimi. Sasa unajua hiyo mambo, unajua tu mzee vile huwa anachemkanga. Sasa anaona tu mimi nimalizie hiyo haja iende hivyo. Sasa mimi niliona at least ananipea ka kitu, angalau narushia wengine huko huko ushago.
Huwa anakupea kitu.
Juu mimi niko kazi natafuta hela. Yes.
Kwa hivyo mzee wangu amekuwa ndio wa kuchezewa namna hiyo. Eh? Mnatafuta pesa kutoka kwa mzee.
Hapana madam.
Mmemgeuza kuwa bank.
Madam, hapana. Tumeomba sorry. Nimeomba pole, pole, pole. Najielewa kama mimi lakini nimesema pole.
Wacha ile kitu nataka nikuambie hivi, nimekuambia kuna mambo mengi yatafunuliwa, na nimekuambia yule mzee ni mtu ambaye sio yeye. Amekuwa akilala na huyu msichana mara mingi sana.
Ulisikia jana vile alikuwa anasifia chakula?
Na sasa kwa sababu jana, hata jana ukiona kuwa anasema huyu anapika mapishi mazuri, nilimuuliza okay, ni kawaida kama vile mama akiwa ndani ya nyumba ama maid akiwa pale ndani ya nyumba ama house manager akiwa pale akipika chakula, of course lazima utasema ni chakula kizuri. Lakini pia mahali inafikia hadi saa 4 Bosi wako hayuko, wewe ndio unaenda kufungulia huyu mtu nyumba, wewe ndio unaenda kuzimia taa kwa room yake, na kutoka pale ukawa ni kama unajaribu kuonyesha kuwa hakuna kitu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nishajua kuna mambo yanaendelea. Na kuja kwako hapa, mimi ndo nimesababisha wewe uje hapa ili ukweli ujulikane, kwa sababu hii fimbo, hakuna siku hii fimbo inadanganya.
Yes. Yes.
Hata wewe kuwa hapa hivi, nilikuwa najua utakuja, ili huyu aweze kujua jana pale kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Na wewe mwenyewe umeshuhudia ukisema kuwa bosi wako amekuwa huwa anakulazimisha ama huwa unajipata ukifanya.
Unajua saa zingine ananilazimisha, saa zingine hata mimi mwenyewe unajua nimekaa nimekaa nimekaa, nimeona tu at least saa zile boss wangu hayuko, niingie tu hapo nimalize hiyo chapter, at least nipate mimi haja yangu ni pesa.
Na huwa anakulipa pesa ngapi?
Mtu ananipea pesa. Saa zingine anaweza pea 20, 50.
20,000 ama 200.
Yes. 20,000. Kuna wakati amenipea hadi 50,000. Na mimi ni house manager. Hata wewe unaweza kataa.
Na hujaiambia boss wako.
Hata wewe unaweza kataa bo.
Na hujaiambia boss wako. Na uko tu sawa, anachezea boss wako, anachezea pia wewe.
Na si
Unajua, wacha nikwambie, nakuruhusu ukae. Keti.
Asante.
Keti. Ngoja niulize hivi. Nataka utulize mawazo yako.
Yes.
Saa hii bosi wako hayuko hapa, ni mimi, wewe na Rose. Nataka nikuulize hivi, ilianzaje mpaka ikafikia sasa mnafanya mapenzi na huyu mzee?
Vile ilianza, sasa unajua vile bosi yangu alikuwa anatoka toka, anashindwa, anatoka toka kila saa, akikaa wiki 2 hiyo wiki ingine anaenda, anamaliza siku kama 3 hivi, amerudi tena Kenya. Sasa unajua mimi nimeshinda na mzee hapa na watoto hivi hivi, saa zingine unajua tu na hivi hivi nacheza hivi na watoto, mzee pia amekaa tu, amejiseti tu pale kwa kiti yake, ananiangalia ha, nikiamuka saa zingine nimevaa kanguo kangu kingine hapo, anashindwa rada ni gani. Sasa pia mimi nikaamua tu, akaanza tu kimchezo tu kunifanya tu hivi hivi hivi. Sasa mimi akili yangu ikaruka. Nimpende tu. Akanionyesha mapenzi, saa zingine kufanya shopping, ananipea allowance zingine hapo juu, naenda nafanya shopping, nabaki na kazi zangu hapo kwa mfuko. Si unaona? Sasa pia mimi nikaona hapa kuna kitu kizuri kitatokelezea.
Lakini before hiyo yote ulikuwa unamwadmire. Ulikuwa unamtamani.
Katika mawazo yako, si vibaya unauliza, katika kwa mawazo yako, kabla hajafikia kupatie pesa, umeifika mahali ukafikiria kuwa unaweza lala na Marcus?
Sijaifika, but kitu yenye ilifanya ni sasa nistuke nimelala na yeye, alikuja akanishika hivi. Nikienda nikitengeneza vitu zangu huko kwa bedroom yake, akanishika hivi. Sasa unajua sasa hata damu ikachemka. Nikastukia tu ashalala na mimi. Juu kukosa kujua. Sasa
Hakuna cha kushtukia, hata ulikuwa na feelings kwake. Mbona hukupiga nduru?
Hebu nieleze kuhusu huyu boyfriend wa huyu boss wako. Huwa amewahi kuja kwa nyumba pale ama?
Ashai kuja mara moja, nakumbuka siku moja alikuja, but alikuja usiku. Akanini by asubuhi mapema nimestuka geti imefunguliwa kuenda, nikastuka, gai ni nini nafanyika kwa hii boma? Sasa nikaanza kuchunguza pole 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 pole, ndio nikagundua kuna mzee anakujanga hapa mwingine kutoka ng'ambo.
Ni mzee ama ni kijana?
Ni kijana tu kazuri hivi tu bado. Kwa GNZ tu. Yes.
Nafikiri unasikia haya yote ni lengo la kukuonyesha kuwa hii fimbo ambayo umeshikilia ni fimbo ambayo iko na uregesho. Na pia kuna mengi tu yajitokeza in between yale ambayo yanayoendelea kwa ile nyumba. Unajua, wacha niwaambie, haya ni maisha. Labda niulize tu swali ambao ni swali ambalo halifai kuulizwa. Haya yote yakifanyika huwa ni nini huwa inakuja kwa akili yako? Haufikiri kuwa bosi yako siku moja atagundua kuwa unalala na mzee wake?
Exactly.
Sasa kitu yenye niligundua huu boss wangu atajua, ajua juu unajua kitu, mtu akishakufanyia hilo tendo, ukimwona we mwenyewe uko na feelings, unastuka tu gai. Sasa boss wangu kuna siku auntie, mbona una behave hivyo? Sasa unajua nilianza mchezo mchezo kinini hivi nikiona mzee.
Ile kumjibu ni rude way.
Naanza kumwambia we Juu mzee hata nilimpelekea chakula pale akakula akafurahia kabisa, akasema wa ni tamu kama ile kitu. Sasa hapo ndio niliona bosi wangu akaanza kunishukushuku hapo ili.
Na wewe unafeel aje wakati anakujanga alafu anakuwa na huyu mwingine na uko pale na anatumianga pia wewe?
Sasa unajua wakati wakikuja kukuwa na boss wangu, sasa boss wangu akanipea ka kitu nikiweka kwa mfuko nasikia sasa roho imetulia. Sasa kanipea aniambia enda mahali ujivinjari kidogo. Sasa mimi naenda kama mahali najivinjari na cheza cheza hapo kidogo, ndio narudi sasa hiyo kitu inanitoka kwa roho. Juu nisisikie kama wako na yeye huko. Juu pia mimi nitakasirika.
Hujaifanyia bosi wako dharau sababu sasa ushajua mume wake vile anakaa hadi ndani?
Najaribu sana kufanya yasijue, lakini yeye ashagundua. Yeye kama kuna ameshafikiria, naona tu ashanijua hapo. Unajua naona vile siku hizi niko tofauti na kitambo vile tulikuwa na yeye. Unajua nilikuwa naogopa saa zingine nafunga karesho, saa hii unaweza shtuka mabadilisho, hata manguo nimechange kuvaa, Manguo smart smart, nilikuwa navaa kidera na nimefunga kakitambaa. Saa hii bosi wangu aliniambia usiaikae hivyo, jitengeneze.
Na huyo ni mume wa mtu unavalia hivyo?
Nimeanza kudunga kama bosi wangu sasa.
Huyo ni mume wa mtu unadressia hivyo?
Sasa aliniambia sifai nivae kubwa kubwa, nivae zile inanishika at least na naweza ona,
Akikwambia kuoa unaweza kubali? Akikwambia kuoa utakubali? Utakubali akikwambia kuoa?
Naye kubali ni ngumu kwangu, lakini sasa bosi wangu sijui anaweza feel aje.
Hebuni, kuna jambo ambalo ningependa sana kuambia wale watu ambao tumeajiri house managers outside there. Please. Najua mnanisikia and najua most of you ni wale ambao mnaonifuatilia, hupenda sana kuongea ukweli na ukweli ukafanya kazi.
Yes.
Ningependa sana kuwasihi, hakuna siku ambao utafanya mapenzi na bwana ya bosi wako ama bosi wako ukafikiria hiyo jambo litaisha.
Yes.
Leo hii huyu amekuja kuconfess kwa sababu jana status ambao nilimpata, fimbo ilinionyesha kuna mambo ambayo yanaendelea, lakini kwa sababu sikuwa nataka kuhurt huyu, nilitulia nikajua kuna wakati haya mambo yatakuja kujulikana. Nataka kueleza watu pale nje, na haswa wale ambao tunaofanya kazi kwa nyumba, tafadhali epuka boss ambaye amekuajiri. Ile siku yule mama atakapojua kuwa unalala na bwana yake, wewe as a house manager, kitu ya kwanza, kama uko Uarabuni utamwagiwa acid. Kitu ya pili, utakutana na kisu. Kitu ya tatu, unajuanga chupa inafanya kazi gani. Be warned huyu kutoka kwa mamlaka ya fimbo ya Musa. Be warned outside there. Achana na boss wako, kwa sababu all the way men, sometimes we are men, there is that temptation. Try to control yourself. Wachana na house manager. Please, I'm warning you men outside there, achana na house manager. And also you as a house manager, wachana na bosi wako, wachana na bwana mwenye amekuajiri kazi hapo hivi, wachana, just leave.
Yes.
Ile siku huyo mama ambaye amekuajiri atajua tu uko na hiyo mentality, my friend, utakumbuka fimbo ya Musa. Now you have told us ulistukia alikukamata na hujui vile ilielekea, mwishowe ukajipata sasa mnafanya, ukawa umezoea, unapatiwa pesa.
Yes. Yes.
Pesa si mbaya, pesa ni mzuri, sisi wote tunatafuta pesa, lakini umeijiuliza the consequences of that money on your senses now, kwa sababu nitakuombea urudi katika hali yako ambao unafaa.
Yes.
Jana ulikataa ukasema wewe hakuna kitu ambayo inaendelea na boss.
Eh, house manager.
Nitakuombea hapa utarudi katika status yako. Mimi nataka nikuambie na nikuwarn, nenda uachane na boss wako,
Na pasa ukiniombea kazi itaisha.
kwa sababu
Na kuuliza bosi wangu si atajua hii mambo na atanivuta kazi.
Hawezi jua.
Hawezi jua.
Mimi niko hapa, hawezi jua. Ile kitu pia is also a message to people outside there.
Yes.
Ukiona bosi wako anataka alale na wewe, the next thing ni kukufuta kazi. Kwa sababu ile siku atakapolala na wewe, akimalizana na wewe, atakuwa ashakujua.
Yes.
Hatataka kufanya kazi na mtu mwenye amejua.
Yes.
Atatafuta mistake, aambie bibi yake, huyu mtu sitaki kumuona hapa. Utakuwa umefaidika?
Hapana.
Hautakuwa umefaidika.
Sasa jambo gani tunaweza fanya? Uniombe asinifute kazi, niendelee tu na kazi yangu, lakini mimi mwenyewe niokoke, Mungu aniokoe, nisikue na yeye tena.
Nataka nikuambie hivi.
Yes.
Jana tukiwapata, mlikuwa mshamaliza kufanya ama mlikuwa mjafanya?
Ndio tulikuwa tunakaribia. Tulikuwa tunakaribia kufanya sasa.
Mlikuwa mnakaribia.
Siku ya
But kutoka hapo nyuma mmekuwa mkifanya.
Yes.
Do you have a house manager in your house?
Yeah.
Which age?
Around 18 years.
Around 18 years.
Yeah.
So ni mtu amemaliza shule akakuja tu kamwajiri kazi.
Yeah.
Na hujawahi notice any monkey business na mzee wako na huyo house manager? Haujawahi notice?
Sijai notice.
Haujawahi notice. Let me advise people outside there. Ukitaka kupata house manager mzuri, ajiri mtu ambaye amewazidi miaka, ajiri mtu ambaye muko na relationship ya karibu. Najua ni vigumu kupata, but weigh and know your limit as a man. Kwa huo utaratibu, nao umeconfess, tumejua hii ni biashara ambayo huwa inaendelea na yako wewe ni pesa.
Yes. Yes.
Nataka nikufungue masikio, nikufungue macho, na pia sasa umegundua bwanako sio yule ambaye unaijua, ni kiruka njia, ni mtu ambaye kazi yake ni kutesti chumvi kila mahali.
Tena sana. Ni pesa. Anatumia pesa.
Kuwaeni waangalifu katika ndoa, kwa sababu ukweli ni kuwa magonjwa yako, magonjwa yako, na usije ukanitafuta eti mimi naumwa.
Mm?
Of course si vibaya ukinitafuta, nitakuhudumia, nitakuombea, nitakupatia dawa, utapona. Lakini kuna mambo mengine ni ya aibu ukianza kuzungumza kuwa housewife ama house manager ndiye amefanya hivi nikawa vile vile. Ni aibu sana. Unajua, ukienda pale kwa daktari, ile kitu unaulizwa, nenda ulete yule mwenye aliyefanya hivi. Alafu sasa unakuja kwa nyumba pale unasema tuende kwa hospitali. How do you feel ukienda na boss wako kwa hospitali ati mnaenda kufanya hizo test? Eh? So be warned.
Yes.
Kwa huo utaratibu. Now umeconfess na umetuambia ukweli ni kuwa huyu msichana ako na boyfriend mwingine.
Yes.
Now from your side unajaribu kuadvise nini huyu mama, kwa sababu this is a woman like you. Tumegundua yule anawaplay sasa, ako na huyu, ako na wewe na ako na huyu. Eh?
Mimi kitu naweza kuambia, tulia moyo na uombe zaidi. Sasa ule alikuwa tu kuharibu na kukula mali, lakini sasa we rudi chini kwa maisha yako, utasimama tena, na in case anitoe utaniajiri hata mimi nikuje nikufanyie kazi. Sasa
Na unajua nakutegemea wewe.
unanitegemea.
Mzangu kuachana na huyo mwanamke, ni ujue vile utafanya apate picha za huyo jamaa.
Yes, nitajaribu juu chini, nikirudi nitarudi juu chini niangalie penye najua penye alishanionyesha penye anawekanga hizo vitu zake. Nitaenda kwa hiyo drawer yake nitoe kapicha nikuletee. Sasa nikwambie vile kunaenda.
Na hata hivyo nataka akuwe loser kwa wote. Juu mtaka yote nataka akose yote. Tena nataka ufanye juu chini na yule jamaa apate picha za mzee wangu.
Hadi mimi. Yes, nitajaribu.
Sawa.
Nitajaribu madam, na nimeomba pole, sitai. Pole. Pole. Yes.
Sawa.
Asante sana.
Karibu. But you have to change.
Piga magoti hapa hivi.
Asante sana.
Kamata hii fimbo, nataka nikuombee ukiwa tu hivyo.
Nataka tuseme haya maneno kutoka nyuma yangu na nataka ubadilike, kwa sababu the end of the day you are still young, una familia yako, haufai kujihusisha na mambo kama haya ambayo umejipata. Iende kawa umebadilishwa akili, hatuwezi jua, lakini kile kitu ambayo nataka kukuambia ni kuwa achana na boss wako. The next time itajulikana, hakutakuwa na mambo ya msamaha, itakuwa ni mambo mengine.
Yes.
Do you have kids? Uko na watoto?
Yes.
Na ungejisikiaje kuwa umepoteza maisha kwa sababu ama umepoteza macho kwa sababu ya biashara kama hiyo? Ungejihisi aje?
Ningeishi vibaya sana, vibaya juu hao watoto wangu nawapenda sana kabisa sana. Si poa.
Unapenda watoto wako.
Nawapenda sana.
Kwa huo utaratibu, Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa sababu ya huyu binti. Ninamregesha katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu ya utukufu wako, tumejua yale ambao Rosi alikuwa anastahili kujua. Tumegundua mambo ambayo yalikuwa yamefichika ndani yake. Tumegundua kila kitu ambao tulikuwa tunastahili kujua. Wewe ni Mungu mkuu. Ninamregesha katika fahamu zake. Ninamrudishia ushindi katika maisha yake. Akae, aishi, achunge familia yake kwa utaratibu na utukufu wa Roho Mtakatifu na uhusiano wa nguvu mkuu. Bariki maisha yake, fungua maisha yake, takaza maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Inuka.
And amen.
Yes.
Uko huru. Mungu akusaidie na kuna mambo mazuri yako mbele yako.
Amen.
Shalom.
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 Amen.
Shalom.